Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Sawa, wabie kama kawa.
Poa, niambie.
Shwari.
Sema.
Bana, hongera kwanza kwa mchuma.
Sawa. Gari ipo na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama tunabadilika, tunapiga hatua kwa hatua. Mimi nasema namshukuru sana Diamond Platnumz kwa sababu tangu nimekuwa karibu yake nimeona mabadiliko makubwa sana katika maisha yangu. Hatua kubwa napiga na kila kitu. So that why ndio maana sehemu yoyote ninapoona mtu anamsema Diamond vibaya, mimi naingilia kati kwa sababu naona kama unamsema vibaya mtu ambaye anasaidia watu, hakujibu, afanyaje, yani wewe tu umejipanga kwa ajili ya kumshambulia. So yeye ana management yake ambayo inajua jinsi ya kumdefense, lakini sisi wengine ambao ni vierere hatuwezi kukubali.
Sawa.
Na pia kwa karibu Shilole watoto wake wawili wanaenda division 1 1, unazungumzaje kama ni mtoto wa karibu?
Bana
Wale watoto wa Shilole wana akili kuliko mama yao. So huwezi kuwafananisha wale watoto na Shilole. Yeye mwenyewe anajua. Na tangu zamani wamekuwa, yani ile sio kwamba ni surprise. Wamekuwa wanatoka wa kwanza wa pili, wa kwanza wa pili. So that why Division 1 ni matokeo ya yale yale ambayo tulikuwa tumeshazoea kama familia.
Lakini matarajio ya watu wengi walikuwa na expect kutoka zawadi kutoka kwa wewe kwenda kuwapelekea watoto wa shule, kwa sababu shule ni mtoko karibu sana.
Wale watoto tumeshawapa zawadi nyingi, yani watatuchoka. Zawadi ni nyingi ambazo tumeshawapa kwa sababu ndio hivyo, ndio nakwambia mimi kama mimi.
Wewe kama wewe
Sasa niwape nini ndugu yangu? Niwape hali yangu mpya? Umerogwa?
Baba Levo, tunajua tumwasha na Tigo show yote ya Wasafi inakuwaga na vitu vingi sana. Kwanza competition, tunajua kuna wasanii wazuri, kuna kina Rayvanny, kuna kina Mbosso.
Wote wanafunikwa na Baba Levo wote. Yani moja kati ya watu ambao nimejipanga kupambana nao kwa sababu hawa ndio ambao wako juu. Mbosso, Rayvanny, Zuchu au Soban.
Hadi Zuchu unafunika.
Yani mimi ndo target yangu kupambana. Siwezi kukaa hapa eti nafikiria kupambana na mtu ambaye wa zamani. Nataka nipambane na hao ambao wako juu ili nikae pale juu yao.
Sawa, kuna moja kati ya interview ambayo ulifanya hivi karibuni, kuna siku ulisema kwamba wewe ndo msanii ambaye top 5.
Baba Levo unazungumziaje?
Yeah.
Sawa. Hapo kwenye namba 5 ni wewe.
Namba 5 ni mimi. Yeah.
Japo ukiingia mara unatoka.
Yeah.
Watu wengi wamedoubt kuhusiana na kitu hicho kwamba Baba Levo hata 20 bora tu hayupo.
Sasa unajua kama mtu anaamua kuongea vitu vyake anaongea, lakini still ni kwamba kiuhalisia ukiangalia mimi nipo katika namba 5 pale na stoki sasa hivi. Anaingia Mario ananitoa na mambo yake ya Mama Amina, baadaye narudi mwenyewe. Na tulikuwa tuna shida kubwa ya kuachia video yangu mpya. Diamond, kuna baadhi ya vitu, yes, kuna baadhi ya vitu ambavyo Diamond aliongeza, amesema viongezewe ili kuifanya iwe kubwa.
Na washusha.
So all in all I'm happy for that. Na tunaongezea na gharama imevuka sasa, imefika milioni 31.
hivi kitu ambacho hawafahamu kutoka kwa Baba Levo ni kitu gani ambacho Watanzania hawafahamu?
Ambacho Watanzania wafahamu nini sasa?
Kutoka kwako. Chochote kile ambacho unahisi
Yaani kitu private ambacho unahisi watu wengine hawakifahamu kuhusu Baba Levo.
Umu kwa Baba Levo umu shule hamna.
Okay, Baba Levo bana, Baba Levo umepiga picha moja kati ya picha ambayo imeonekana pia kwenye mitandao huko wewe Diamond na mko watatu.
Shule hamna. Sijasoma.
Ukaandika jina la ukoo mpya.
Yeah.
Unalizungumziaje hilo jina limekaa?
Sasa haya mambo si nanili ya Diamond mwenyewe atakuja kuyazungumzia. Nadhani tupishe kwanza apite tajiri.
Baba Levo, naomba nikuulize swali moja la mwisho. Unahisi anayokufanyia Diamond Platnumz unastahili ama ni kwa sababu tu ya ukihelele wako?
Nani?
Yaani wewe anayokufanyia unahisi una deserve?
Yes. Dada, unaulizia rangi ya mkaa. Mimi na deserve kupata kila kitu ambacho Diamond ananifanyia this time. Na deserve kwa sababu kwa kipindi kirefu sawa nimekuwa natafuta hii nafasi na Diamond kanipa, ameona kile ambacho nakifanya, amekubali, amekipenda. So kupata gari, kupata sehemu nzuri ya kukaa, kufanywa, kulipiwa video na kila kitu ni moja kati ya ahadi zake yeye kama Diamond Platnumz. Unajua, ngoja nyie hamjajua. Diamond ukikaa naye karibu, yani ni lazima ung'ae. Yani hilo ni mfumo na mfumo uko wazi. Ni mtu ambaye ana nyota kubwa, ana nguvu kubwa, ni mtu ambaye ana kipato kikubwa, ana fedha nyingi. Juzi juzi kwa macho yangu, nakwambia kwa macho yangu, namshuhudia ananunua kidani dola 30,000. Kidani cha cheni ni sasa na milioni 69.
Kitanzania hapo shilingi ngapi?
Umeona kidani cha cheni hapa kimewekewa Diamond, Diamond si vitu gani gani. Sasa kama mtu kidani ananunua milioni 69, kukutolea wewe milioni 10 20, yani hiyo is not a big deal dada.
Sawa, tunawaambiaje?
Ni wewe tu mwandishi wa habari wa kike ujipendezeshe, usogee karibu na Bigi.
Sasa oya oya.
Na pia album natoa lini?
Mimi nilikuwa nataka mimi nishasema kila anachokifanya Diamond na mimi ndo nitakifanya. Namsubiria Diamond atoe, Mimi nifuatishe nyuma yake. That is.
Wale wanaosema kwamba gari Baba Levo ni ya mkopo tunawaambia nini?
Yeah?
Gari ya mkopo, Bigi hawezi kutoa gari bure. Baba Levo amefanya kazi gani?
Sasa unajua mimi sio kazi yangu kuzuia kila mtu eti asiseme. Mtu anasema ni gari ya mkopo, atakuja kutuonesha huo mkataba wa mkopo uko wapi. Au sababu, lakini gari ni yangu, risiti ninazo, kadi ninayo, nina kila kitu changu. Au sababu nimekabidhiwa mashine yangu niweze kuendelea na maisha mengine. So haya mambo mengine ya mtu anasema hivi ni watu tu ambao huwaga wanachuki. Kwa mfano kuna mtu anakuja kuambia Baba Levo, umekuwa chawa sana wa Diamond. Sasa kwa mfano wewe ungekuwa mimi ungekataa. Wewe sasa mwandishi wa habari, ungekuwa mimi, ungekuwa nani sasa?
Mimi nisingekuwa chawa. Sasa gari nisingekataa.
Ungepewa gari ungekataa? Ungechukua. Sasa ungechukua kama nani?
Si mwanae.
Mwana sio chawa huyo. Au sio? So ni mfumo, ni mfumo. Ungelipewa video milioni 28 ungesema sitaki video milioni 28 nitaonekana chawa. Haiwezekani. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Sawa, kuna baadhi ya wasanii Baba Levo wanalalamika, wanasema tangu upewe gari kwanza umebadilika sana. Kuvimba unavimba sana, hasa Kitale.
Yes.
Kitale bwana juzi alalamika bwana, anasema Baba Levo tangu alivyopewa hiyo hali yake ya milioni 20 basi watu hawapumui.
Mimi niseme wazi, ukiendesha gari na ukiendesha bodaboda lazima kuwe kuna utofauti, kuna utofauti kidogo. Kwa mfano mimi nimefunga mle sound kubwa ya karibia milioni 3. Sawa.
Hiyo nasikia ulipewa ofa Baba Levo.
Sawa, lakini ni ya milioni 3. Au sio bana? Ukiwasha sound kubwa, watu umeona Baba Levo ni mshamba wa Kigoma, anatembea anauliza mziki mkubwa na kila kitu. Sasa huo mziki mkubwa niliufunga mle ndani, wa nini? Nisiuwashe. Napiga nyimbo zangu, nashusha vioo, nikipita sehemu wasikilize mashabiki wangu, wasikilize ngoma.
Juzi Uchebe alikuwa anasema gari yenyewe hailingani thamani kabisa na gari yake.
Mimi kwanza Uchebe hiyo gari hana hata hadhi ya kuifanyia service ya tairi. Uchebe gereji yake ni ya kuungaunga. Sasa mimi siwezi kuweka hiyo gari, inapelekwa kama ni Toyota, ni Toyota pale pale itafanywa service na Toyota. Sija kaniwekea chumvi nani?
Mfanyakazi wa bosi wako huyo?
Kashafukuzwa kazi Uchebe sasa hivi anazurula huko, yuko vunja bei huku, wameshamvuruga. Sio amerogwa.
Umemvuruga kwa kipi?
Naona labda alirogwa, wamemtupia majini Shishi Gang. Uchebe kwa kweli huku Wasafi naona washamfukuza.
Au una bifu na Uchebe?
Sina bifu na Uchebe, ni jamaa yangu. Lakini nyie simuona yuko na vunja bei sasa hivi. So kwa all in all,
Baba Levo, swala mwisho, tegemee kukuona kwenye Cheka Tu.
Nimeongea nao kama waliniambia, nimewambia nimewapa kiasi changu cha kulipwa kuchekesha. So bwana, kwa sababu kuna Baba Levo, kuna Clayton, afu kuna Tom Paul.
Kuna kitenge pia pale.
So bana, so nimewaambia Cheka Tu kama nimewapa kiasi cha fedha ambacho nakitaka, kama watalipa taperform kwenye Cheka Tu. So kwa sababu pia Wasafi, Cheka Tu kama mjui Diamond sasa hivi, yes, ndo anaishikilia.
Amewekeza sana.
So nimemwambia Diamond, uliniambia kama bana sitokuwa nafanya show za bure au so bana, na kiasi changu cha fedha uliniambia niwe nataja kiasi hichi. Naomba mnilipe ili nichekeshe Cheka Tu, na naamini kwamba tafunika wale wachekeshaji wa pale.
Sawa.
Nitahakikisha tu hawatanuna.
Sawa, moja kati ya character ambaye yuko mule naye pia ni mshiriki, naye mchekeshaji wa Cheka Tu, anasema hataki kumuona Baba Levo huku.
Nani?
Kitenge anasema bora uendelee kuwa chawa.
Kitenge ni nani?
Comedian mmoja hivi.
Kitenge. Mimi simjui huyo Kitenge. Unajua, wewe unamjua Kitenge? Mimi namjua Maulid Kitenge au sio bana, mtangazaji wa Wasafi. Au kwa kifupi ni kwamba kuhusiana na swala la kuchekesha. Mimi najua nikifika pale jukwani nitaenda kupiga stori zangu, watu watacheka wenyewe kwa sababu mimi sio mchekeshaji. Kusema eti Baba Levo ndio mchekeshaji, hapana. Mimi napiga stori, kama utacheka utacheka, ukinuna unune, mali nishalipo hela zangu, nashuka najiondokea zangu. That is. So mambo ya huyo Kitenge nani mimi sijai kumsikia. Na wewe una kamtindo kakusingiziaga watu sana, maswali ya kwako mwenyewe unakuja kusingizia watu.
Video lini?
Video ya Diamond, video tulikuwa tunajadiliana jana na Diamond Platnumz. Kwa nimeona kama vile ananichelewesha baada ya kuwa anaongeza vitu kila siku, anaongeza vitu kila siku. Japokuwa yeye lengo lake ni kuifanya video iwe bora, au sio bana? Lakini na mimi naona target yangu kama nataka kupotea. So nimemwambia wiki hii, au sio bana,
Kwani video si ishaeditiwa Baba Levo?
kuna vitu ameongeza Diamond.
Nazidi kushuti tena.
Yes, tumeshoot vitu vingine, vipande vingine kwa ajili ya kuongezea. So nimemwambia wiki hii atake asitake naachia video kwa sababu muda wangu ndio huu, natakiwa niachie kabla tarehe 30. Ili choma tusime tumelipa ada watoto watatu karibia milioni 9 na kitu.
Kila mtoto milioni 3.
Amechangia Diamond Platnumz na zingine nimetumia kwenye mshahara wangu na matangazo yangu. Nafanya kazi na Biko, nafanya kazi na GSM, nafanya kazi na Silent Ocean. Madili ni mengi ukiwa karibu na Diamond, yani ni hela tu.
Baba Levo,
Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
unafikiri kwa nini umekuja kufanya kazi Wasafi? Uko karibu sana na Mondi, tunaona gari, lakini pia watoto kama hivyo ada. Unafikiri nini ambacho special unacho kina
Ni kujiongeza ndugu yangu. Unapokuwa umepewa nafasi unajiongeza, unasogea karibu na tajiri. Tajiri akionyesha upendo kwako unachukua hiyo na unamng'ang'ania tajiri, unayumba naye. Kwa sasa hivi Diamond anaendesha karibia nusu ya maisha yangu, namtegemea yeye kwa ajili ya kusupport. Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah.
Baba Levo, pale Yanga unafanya kazi gani?
Yeah.
Yanga pale kwa GSM.
Nini? Mimi Yanga mimi ni shabiki. Mi GSM tunatangaza GSM Malls ambao Arusha, Dodoma, wapi wapi wapi. Lakini kupitia Yanga mimi ni shabiki, mimi ni kiherehere wa Yanga. Na hiyo nimepewa jina hilo na Harris mwenyewe kwamba bwana wewe utakuwa ni kiherehere, na mimi nimepokea kwa sababu kiherehere ni cheo kikubwa sana gerezani. So kiherehere gerezani ndio wale ambao wanachapaga wafungwa kwenye kulima, wanakaga nyuma wanakutia stiki. Kwa hiyo ukipewa kiherehere gerezani unasema nashukuru Mungu, jela unaiona kidogo ina unafuu.
Sawa, ujue.